Umewahi kujiuliza kwa nini kila unapojaribu kuomba mkopo, benki au app ya mkopo inakukataa, lakini rafiki yako anapata bila shida? Ni kama kuna siri fulani imefichwa, sivyo? Ukweli ni kwamba kuna kipimo kinachoamua kila kitu bila wewe kujua, na kinaitwa Credit Score. Leo nitakueleza siri hii ambayo benki na apps za mikopo hapa Tanzania tayari zinatumia credit score kukagua wateja wao. Hii inamaanisha mtu mwenye alama nzuri atapata mkopo mkubwa kwa riba nafuu haraka kabisa. Lakini mwenye alama mbaya ataonekana hatari, hivyo anakosa mkopo, au akipata anapata riba kubwa mno. Kwa kifupi, credit score inaweza kukuinua kifedha au ikakuangusha kabisa bila wewe kujua. Kuna mambo kadhaa yanayoshusha credit score yako. Kwanza, kuchelewesha malipo ya mkopo. Hata siku chache zinaweza kuumiza score yako. Pili, kutolipa kabisa. Ukiacha deni linakuwa default na linafika kwenye CRB, Credit Reference Bureau. Tatu, kuomba mikopo mingi kwa wakati mmoja. Benki na apps zinaona kama uko kwenye hatari ya kushindwa kulipa. Na mwisho, kutumia mikopo kwa ulevi au uzembe, mfano kuchukua kila mara bila malengo. Lakini pia kuna mambo yanaongeza credit score yako. Lipa kwa wakati, hata kabla ya deadline. Hii huongeza uaminifu wako. Kopa kiasi unachoweza kulipa, usizidishe uwezo wako. Historia nzuri ya mikopo. Ukichukua na kumaliza mikopo vizuri, score yako huongezeka. Epuka maombi ya mara kwa mara yasiyo na mpangilio. Kuwa makini na maombi ya kila wiki kwenye apps tofauti. Kwa hiyo ndugu yangu, credit score si kitu cha mchezo, ni kama pasipoti yako ya kifedha. Ukiijenga vizuri, milango mingi ya kifedha itafunguka, kuanzia mikopo vidogo ya apps hadi mikopo mikubwa ya benki. Lakini ukiiharibu, hata kama una kipato kizuri, unaweza kujikuta unakataliwa kila mara. Siri hii ndiyo benki na apps za mikopo hazikuwahi kukuambia moja kwa moja, lakini leo umeijua. Sasa ni uamuzi wako. Utaanza kujenga credit score nzuri au utaendelea kuharibu bila kujua? Kama video hii imekusaidia kuelewa siri ya credit score na namna inavyoweza kubadilisha maisha yako kifedha, basi usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa elimu zaidi za kifedha, biashara na teknolojia. Hii ni nafasi yako ya kukua kiakili na kifedha. Usiikose.